Ni wewe unatosha, ni wewe unatosha. Maishani mwangu shukrani ni kwako, kwa kuwa wewe ndiwe unatosha. Nitakupa sifa ewe El Shaddai, o matendo yako yawe yavuma. Nasema ni wewe, ni wewe Bwana unatosha, ni wewe, ni wewe Bwana unatosha, ni wewe unatosha, ni wewe unatosha, unatosha. Nakuheshimu we Mwokozi Yesu, wewe tu wastahili heshima zote. Na kuabudu Bwana wa mabwana, mimi sina mwingine kama wewe wa kuabudu. Ni wewe Bwana unatosha, ni wewe, ni wewe Bwana unatosha, ni wewe unatosha, ni wewe unatosha, unatosha. Nakuhitaji mwanzo na mwisho, watenda yote kwa wema, ewe Mungu nakupenda. Usiku na mchana mlinzi mwema, kila siku na kila saa umwaminifu. Nasema ni wewe, ni wewe Bwana unatosha, ni wewe, ni wewe Bwana unatosha, ni wewe unatosha, ni wewe.
Basi mtazamaji wa Mataro TV, mara tena tumerejelea mitamboni na ni mnatumaini ya kwamba umheri wa afya, Mungu amekulinda vizuri na maisha yako yameendelea kuwa mazuri zaidi na zaidi kila siku. Basi kumbuka, anayekuletea kipindi hiki cha kufundisha mtoto wa kiume jinsi ambavyo anatakiwa akuzwe ni Askofu Mathenge anayehudumu chini ya kanisa la Jesus Fountain of Life Church International upande wa Kasarani kule Nairobi. Basi nataka nichukue nafasi hii kuweza kuwakaribisha wote mlio katika nchi hii yetu ambao tunaipenda sana, na walio katika nchi za Afrika Mashariki. Jameni, niwaambie tumerejelea mitamboni, mlango uko wazi, usibisha hodi. Kumbuka mahali hapa ni mahali ambapo chakula kimeandalika vizuri, ni mahali ambapo napakuliwa watu na unaendelea kushiriki kile chakula, na ni mahali pia tunaongeza faida na kupunguza hasara. Basi naomba tu kwa unyenyekevu ukumbuke, hatutaki kushiriki chakula hiki tukiwa peke yetu, ila tunataka tuwashirikishe wengi na ili wengi wakapokea msaada huu kwa pamoja. Na basi naomba tu uweze kualika ndugu zako, dada zako, Kaka zako walio wa karibu na wa mbali, marafiki, waambieni jameni, tupo mitamboni na tumeanza tayari, na safari imeanza tayari, na kwa hivyo usichelewe, ingia mara moja na utafute nafasi mahali ambapo utaendelea kutegea na kufuatilia vizuri mafundisho ya siku ya leo. Siku njema ya leo, Mungu ametujalia tena nafasi nyingine kupiga hatua ya mbele, na ile hatua ambayo tunaenda kuipiga siku ya leo ni kuangalia kwa upana ama kwa njia pana ile maono, na ndio tunasema kwa Kiingereza kimombo vision management. Tunaendelea kujifundisha mengi kuhusu maono, na najua ya kwamba utafaidika katika mafundisho yale, na sababu sitaki ni kuharakisha katika mambo na kile ambacho tunaenda kushiriki siku njema ya leo. Naomba nirudi upande ule mwingine wa studio tuweze kuletewa kibao kinachoingia mitamboni kwa ajili ya taratibu kama hii, ili uweze kujiandaa kualika wengi katika mitambo. Karibu kwa wimbo mtamu unaoingia mitamboni.
Unatosha, ni wewe unatosha, ni wewe unatosha, ni wewe unatosha, ni wewe
Unatosha.
Unatosha.
Atũrĩtio arata kwa tumĩte ona ti kuga atĩ haha nĩho tũkĩte tumĩte haraihu ta tĩri wa irima Ngai wiki nowe ũngĩhota gũtarĩria na ti ũhoro wa kũigana ndĩ naguo nĩndutĩtwo kũiganĩra nĩ baba ndona ndaga maũndũ mothe maiganane ndona ndaga maũndũ mothe maiganane. Ũtũrĩti twarĩ tũkĩambĩrĩria tumĩte haraihu rũgano rũngĩandĩkwo twarĩ ahinyĩrĩrie na gũkombwo nĩ ngoma ĩndĩ Ngai agĩũka akĩgarũra gĩtama. Na ti ũhoro wa kũigana ndĩ naguo nĩndutĩtwo kũiganĩra nĩ baba ndona ndaga maũndũ mothe maiganane ndona ndaga maũndũ mothe maiganane.
Basi asante sana ndugu Steve kwa wimbo mtamu ule. Mungu akubariki sana. Basi kumbuka leo ni leo jameni, asemaye kesho ni muongo yule. Mwambie rafiki, karibu meli ing'oe nanga ile. Na basi kabla haijang'oa nanga, mwambie ajiandae na kalamu na kitabu, sababu tayari tumeingia darasani ili tuweze kusoma kwa pamoja. Na kabla sijaingia katika somo la siku jameni, nataka nikumbushe pengine, sababu kuna wageni ambao wamejiunga nasi, ambao wametutembelea. Nataka niwajulishe ya kwamba tuko mitamboni Mataro TV kuweza kumfundisha jinsi ya kumkuza vizuri mwana wa kiume ambaye dunia imemtesa, ambaye dunia imemyumbayumbisha na ambaye anaonekana kana kwamba hashughulikiwi. Jameni, wakati umefika ili tumuinue yule mwana wa kiume na akaweza kurejelea sehemu iliyo yake na kujielewa vizuri katika maisha haya.
Kumbuka zile nguzo sita ambazo Mungu alimuumba mwanaume na akazitia ndani yake, na zitaja kwa haraka, kisha baadaye tuweze kwenda sehemu mahali ambapo tunaenda kuanza masomo siku ya leo. Basi nastaja kwa lugha ya Kiingereza, kisha baadaye naingia katika lugha ya taifa ili niweze kufundisha na tuweze kuelewana mmoja na mwingine. Basi tunasema a man is a leader, he is a provider, a protector. He must be hardworking, a counselor and a priest in his own capacity. Mambo hayo sita usiwahi kuyasahau wewe mwanaume, sababu kisha jua nguzo zile na uzitumikishe vizuri katika maisha yako, basi utakuwa kiongozi ambaye ni wa kutamanika, kiongozi ambaye ameweza kusimama vizuri na kuonyesha uongozi kwa njia iliyo sawa. Basi tuingie mahali sasa, mahali ambapo tunaingia na ni sehemu ya vision management, ama kulinda vizuri maono na kuyaelekeza kwa njia ifaayo. Basi nataka niseme ya kwamba na katika maandiko kitabu cha Methali 29 mstari 18, maandiko yasema vizuri, pasipo maono watu huangamia. Hapa nataka nirudie tena, where there is no vision people perish. Hiyo ni Kiingereza inayosema wazi wa maneno, where there is no vision people perish. Na kwa lugha hii ya Kiswahili tunasema mahali ambapo hamna maono watu huangamia. Na ndiposa tumeingia sasa kuchambua na kuweza kujua kwa upana ni nini maono na ni njia zipi ambazo zinatakiwa tuzifuatilie ili maono yetu ikaweze kukamilika vizuri. Basi mambo haya usije ukayasahau. Basi kila kitu ambacho unakiona, hapo ndio nataka tuanze vizuri. Kila kitu ambacho unakiona katika maisha, iwe ni majengo ambayo unayaona, iwe ni mabarabara ambayo unayaona, magari ya moshi, magari kawaida, ndege ambazo zinaruka angani, mahospitali, mashule, ukiingia katika ofisi kuna kila kitu ambacho unakiona katika ofisi. Hata sisi ambao tuko studioni tuko na kile ambacho tunakiona hapa. Mambo hayo unayoyaona kila siku ilianza mahali kama wazo ama ndoto ama maono katika mawazo ya mtu. Na siku ya leo unafurahia ama unajifaidi na maono ya mtu mwingine. Kiti ambacho umekalia ilianza wazo ndani ya mawazo ya mtu, ama ndoto ikaanza ndani ya mtu, ama maono ikaanza ndani ya mtu. Na siku ya leo unasema mimi nakalia kiti kizuri. Nataka nikwambie kabla hujasema ni kizuri kile kiti, ukumbuke ilianza kama jambo lile lilianza kama wazo katika mawazo ya mtu, ama katika ndoto ama maono, na mtu akaona maono fulani akayatekeleza, yakaleta kiti siku ya leo. Mwingine akaona maono mengine akayatekeleza, tukawa na mengine ambayo tunajivunia kuwa nayo. Sasa swali ni hili, utakapoihama dunia, maono yako itakuwa ni yapi ya kukumbukwa? Ndoto zako zitakuwa ni zipi za kukumbukwa? Ni wazo gani ambalo utakumbukwa nalo? Kwa hivyo usije ukawa mtu ambaye anaota ndoto ambazo hazina maana, hazina faida. Nataka nikwambie, nimesema tena nijirudie, chochote kile ambacho unakiona, iwe ni runinga, iwe ni vyombo ambavyo vinapasa sauti, iwe ni vitabu, majengo ambayo tunayaona, mengine ya orofa, mengine ni ya kawaida, mabarabara, magari ya moshi, magari ya kawaida, baskeli zile, pikipiki, ndege zinazoruka angani, mambo hayo na mengine ambayo sijataja, jameni, nimesema ilianza ndani ya mtu kama wazo katika mawazo yake, ama ndoto ama maono, na akafuatilia kuyatekeleza. Na siku ya leo tunajivunia kuwa na zile vitu, ila hatujiulizi ya kwamba pamoja na kujivunia kuwa na mali zile ama mambo yale Basi yetu ni yapi ambayo tutakumbukwa nayo? Jameni, kabla sijaendelea katika kuchambua mambo haya, nataka turejee upande ule mwingine wa studio, tupewe wimbo mwingine unaoingia mitamboni kwa njia taratibu kama hii.
Heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu. Heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu. Haleluya, haleluya, heri ni jina la Yesu. Haleluya, haleluya, heri ni jina la Yesu. Heri wokovu, heri wokovu, heri wokovu wa Yesu. Heri wokovu, heri wokovu, heri wokovu wa Yesu. Haleluya, haleluya, heri wokovu wa Yesu. Haleluya, haleluya, heri wokovu wa Yesu. Heri baraka, heri baraka, heri baraka za Yesu.
Asante sana Mtume Alexander John, Mungu akubariki sana. Basi nirejelee sehemu hii mahali ambapo tunasema eti kila chochote tukionacho jameni kinaanza kama wazo katika mawazo. All an idea, kwa wale ambao mngetaka tuongee lugha zile. It all start maybe like an idea or a thought in your mind. Sasa inaanza kama wazo katika mawazo yako, na lile wazo usipolinyamazia, ukilitumikisha wazo lile, basi lazima kitu kipya kitazaliwa. Nasema tena, wazo lile likija katika mawazo yako, usipolinyamazia wazo lile, ukilitumikisha, basi kipya kitazaliwa. Na kikizaliwa, jameni, hapo ndio sasa unaona mwanzo wa mambo mazuri unaanza. Na basi hapa tunasema namna gani? Mambo yote ambayo imehusisha mwanadamu kuyaumba ama kuyajenga, basi ilianza kama wazo tu ndani ya mawazo ya mtu. Na watu ambao wanatekeleza mambo makubwa, na watu ambao tunawataja wengine kama Bill Gates, na wengine ambao walitia fora na wameendelea kutia fora na hata nyakati hizi, jameni, ni watu ambao walikuwa ndani yao na msukumo wa ndoto ama maono ama wazo, na wakakataa kunyamazia wazo lile ama ndoto ile ama maono yale, wakatokelezea na wakaanza kutumikisha kile ambacho wanakiona katika mawazo. Na sababu ni vizuri nikufundisha na nikupeleke hatua kwa hatua taratibu uweze kuelewa. Tunasema hivi kwa njia ambayo ni ya kueleweka sana. Ndoto yoyote ambayo ni ya ukweli, ama maono yoyote ambayo ni ya ukweli, ama wazo lolote ambalo ni la ukweli, linaweza kukuletea faida na kukuinua likipangiwa vizuri na likishughulikiwa vizuri Na zaidi likifanyiwa kazi kwa njia ifaayo, basi ndoto ile, maono yale na wazo lile, basi litakuzalia kitu ambacho ni kikubwa na kitu ambacho hakitamanika tu na wewe peke yako, ila kitakuwa kinatamanika na wengi. Kwa hivyo nimesema ndoto yote ambayo ni ya kweli, maono yote ambayo ni ya kweli, wazo lolote ambalo ni la kweli, likipangiwa vizuri na lishughulikiwe vizuri na lifanyiwe kazi kwa njia ifaayo, basi kuna uwezekano ya kwamba lile wazo, ndoto ile, maono yale yatachipuka na kuwa maono makubwa itakayotamanika tu sio kwako peke yako, hata kwa wengine. Na kwa hivyo wote ambao Mungu amejalia wazo ama amejalia ndoto ama amejalia maono, naomba usije tu ukaanza kiholela holela, naomba usianze tu kimchezo mchezo, anza kwa kuwa na mpangilio mzuri. Nina wazo hili, basi sitaondoka tu aha pasipo kujua naondoka niende wapi. Nitaketi chini na kalamu na kitabu, nitalipangia wazo hili jinsi ambavyo nitaanza, nitapangia ndoto hii jinsi ambavyo nitaanza, nitapangia maono haya jinsi ambavyo nitaanza, na niendelee vizuri, pamoja na kupangia vile ambavyo nitaanza. Nikuje hatua ya pili, nijitenge na mambo mengine ambayo yanaweza kuingilia kati, kuleta hali ya kutoendelea. Ujiondoe na mambo yale. In other words, tunasema kwa Kiingereza, learn to manage what you are planned for. Unashughulikia mambo ambayo umepanga, unayangalia kwa njia iliyo sawa, na sasa ukisha yaelekeza kwa njia iliyo sawa, basi pia pamoja na hayo uendelee kufanya kazi na kufanyia kazi ile ndoto, ile maono ama wazo lile, na kuambia pamoja na kumwamini Mungu na kuwa na imani ya kwamba jambo hili utaliweza, jambo hili utalikuza. Nataka nikwambie, ukitembea hiyo njia haupotoki njia, utaishika njia vizuri, hauoni aibu, utaona faida na utaona kuinuliwa na utainuka katika njia na mambo tofauti kulingana na vile wazo lilivyo, vile ndoto ilivyo na vile maono yalivyo. Kwa hivyo mambo hayo usiyasahau. Basi turudi upande ule mwingine wa studio, tushirikishwe wimbo unaoingia mitamboni mara tena kwa njia taratibu kama hii, unapojipanga kualika na kuwashirikisha wengi katika chakula hiki ambacho kimeandalika vizuri. Basi wimbo ndio huo mitamboni jameni.
Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikifikiri jinsi ulivyo, nyota guru mo vitu vyote pia viumbavyo kwa uwezo wako. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Nikitembea pote duniani, ndege huimba nawasikia, milima hupendeza macho sana, upepo na unafurahia. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo.
Basi ni matumaini yangu ya kwamba unaendelea kufarijiwa na nyimbo ambazo ziko mitamboni. Asante sana Amtume kwa kazi nzuri. Basi tunapotoka sehemu ambapo tumekoma, tunasema maneno haya: kuzaliwa kwa maono ni mwanzo wa ushindi. Nasema maneno haya tena, kuzaliwa kwa maono ni mwanzo wa ushindi. Watu wengi wana maono na wana ndoto na wana wazo katika mawazo yao, ila sio wengi watakubali kuzaa maono yale ama ndoto zile ama wazo lile. Wengi wanakaa na ngano tu kuhadithia wengine. Mimi najua, hatutaki kusikia unajua, tunataka kuona matendo. Jameni, lazima tujue ya kwamba kila mtu ana ndoto, lakini sio kila mtu anaweza kuizaa ile ndoto. Kila mtu ana maono, lakini sio wote wanaweza kuzaa maono yale. Kila mtu ana wazo, lakini sio wote watakaoweza kuzaa wazo lile. Na ndiposa tunasema kuzaliwa kwa maono ndio mwanzo wa ushindi. Na hapo usisahau milele. Ndoto ulio nao izae. Kuzaa ni kufanya nini? Ni kuitoa katika mawazo na kuanza kuitekeleza. Wazo lile ulitoe katika mawazo na uanze kulitekeleza. Maono yale uyatoe katika mawazo na uanze kuyatekeleza. Hapo ndipo sasa tunasema kuzaliwa kwa maono ndio mwanzo wa ushindi. Nataka nikwambie, hamna yoyote ambaye alitoa wazo lile kwa mawazo na kulitekeleza alibaki kawaida. Hakuna yoyote aliyetoa ndoto zake katika mawazo akaanza kutekeleza zile ndoto akabaki mtu wa kawaida tena. Hakuna mtu ambaye alitoa maono yake kwenye mawazo akayatekeleza akabaki mtu wa kawaida. Nataka nikwambie ya kwamba umebaki mtu wa kawaida sababu una wazo lakini hautaki kulizaa. Umebaki mtu wa kawaida sababu una ndoto lakini hautaki kuzizaa zile ndoto. Umebaki mtu wa kawaida sababu una maono lakini hautaki kuyazaa yale maono. Nataka nikwambie, wakati wowote ambapo umenyamazia ndoto na maono na wazo katika mawazo yako, wewe utaendelea kuwa mtu wa kushindwa na mtu ambaye hana nguvu za kuendelea na mtu ambaye hana heshima katika hii dunia, mtu ambaye hahesabiki katika ile dunia. Nataka nikwambie, kama unataka kuhama viwango vile, anza kuzaa ndoto ile, anza kuzaa maono yale, anza kuzaa wazo lile likaweze kuonekana. Sasa nataka usikie kitu hiki. Wakati wowote ambapo unakubali kuzaa wazo lile ama unakubali kuzaa ndoto na maono yale, basi ina nguvu ile maono, ile ndoto, ile wazo ina uwezo wa kukuletea msukumo ndani yako, wa kukukosesha amani mpaka uone kile ambacho umezaa kimekomaa. Yoyote ambaye ananifuata na anaelewa maono ni nini, anajua ya kwamba ukiwa na maono hauoni usingizi, hauoni amani. Maono ina nguvu, ina msukumo ndani yako ambayo haifanyi utulii na haifanyi uone amani mpaka ukamilishe kile ambacho umefuatilia. Na jambo la pili, kila ndoto na kila wazo na maono inasababisha tushinde uoga na tushinde hali ya kukata tamaa. Nataka nikwambie, nimeshapatana na watu wa kila aina. Nimeshakutana na watu ambao walionekana ni watu ambao hata hawawezi kutegemewa, watu ambao walihesabika katika familia zao wakaonekana watu maskini sana, ila katika zile familia kukawa na mtu ambaye ana ndoto, akatokezea na ndoto, akaizaa ndoto yake, ikamletea msukumo ndani yake.
Ikaangamiza ndani ya yule mtu uoga ama hofu, ikaangamiza ndani yake kukata tamaa. Na siku ya leo wale watu na hata yule mtu ameinuliwa sana na ndoto zile na maono yale, na familia zao zimekuwa na sifa tele tele, sababu kumeonekana mmoja ambaye alizaa maono, alizaa ndoto, alizaa wazo, na likaondoa hofu, likaondoa kukata tamaa, na watu wakaanza kuwa na tamaa na maisha, watu wakaanza kuwa na mambo ambayo yamebadilika na hali ambazo zimebadilika, na maisha yakawa mazuri na ya kuvutia, ila si ya kuvunja moyo. Na kwa hivyo usisahau, wakati wowote umeanza kuzaa ndoto, umeanza kuzaa wazo ama maono, ndani yako kutachipuka msukumo. Ndoto itachipua ndani yako msukumo, maono itachipua ndani yako msukumo, wazo lile litachipua ndani yako msukumo, na hautatulia, hautaona amani mpaka uweze kufikisha ile ndoto mahali ambapo inastahili iwe, ufikishe wazo lile mahali ambapo inatakiwa liwe, na maono pia vile vile ifikishwe mahali ambapo inatakiwa hivyo. Huo ndio utamu wa kuzaa ndoto, huo ndio utamu wa kuzaa maono na hata wazo. Kumbuka, usisahau, ukishazaa na msukumo ule ukichipuka ndani yako, hofu uliyokuwa nayo inakuondoka na kukata tamaa kuna kuondoka, na unaanza kuishi maisha mapya, maisha ambayo hukujua utaweza kuyafikia, maisha ambayo hukudhania itakuwa maisha yako. Na kwa hivyo, kabla sijakupeleka hatua ingine, sababu nataka nikufundishe hali ya kutumikisha ndoto zako vizuri, nataka turejelee upande ule mwingine wa studio ili tupewe wimbo unaorejelea mitamboni kwa ajili ya taratibu kama hii.
Ũyũ nĩguo wendo waku, ũyũ nĩguo wendo waku. Twacemania tũine na thaburi, twacemania tũine nyĩmbo ciaku.
Basi asante sana dada yetu Jedida kwa wimbo mtamu ule. Mungu akubariki sana. Basi nataka sasa tuchambue kujua maono ni nini. Basi maono ni picha ya kimawazo ya jinsi hali mambo inatakiwa iwe ama vile mambo inatakiwa iwe katika siku ambazo zaja. Narudia tena, maono ni nini? Ni picha ya kimawazo ya jinsi mambo yanatakiwa yawe ama vile mambo yatakavyokuwa siku ambazo zaja. Hiyo ndiyo maono, na ndiyo naona katika kila jambo, kabla hujafanikiwa kwa jambo lolote, unaanza kuona katika mawazo. Unaona wale ambao tumejenga manyumba, hatukuamuka siku moja tukajenga, tuliyaona manyumba kwa mawazo. Wale ambao walijenga magari hawakuunda tu magari siku moja, walianza kuona picha katika mawazo yao ya magari. Wale ambao waliumba magari moshi Pia nao vivyo hivyo, wa baskeli, wa pikipiki na kadhalika, hawakuanza mambo yale katika njia ya kawaida. Walianza kuona ile picha katika mawazo yao. Na ndiposa tunasema maono ni nini? Ni picha ya kimawazo ya jinsi mambo yanatakiwa yawe, ama vile mambo yatakiwa ikawa katika siku ambazo zaja. Hiyo ndiyo maono. Na basi kutoka hapo sasa nataka tuingie katika ile ambayo tungeita roadmap ya vile ambavyo maono yanatakiwa yaendeleshwe. Mambo haya ni vizuri ukaweze kuyajua, na ni vizuri ukaweze kujua kama wewe ni mtu wa maono. You are a visionary. Mambo haya lazima uyajue ya kwamba kila mtu wa maono yeye hakubali kuwaza mambo madogo. Anawaza mambo makubwa katika mawazo yake na anaota ndoto kubwa katika mawazo yake. So naongea na yoyote aliye na maono ama ndoto, nikwambie mambo haya, njia yako ya kuitembea ndiyo hii. Lazima kuanzia sasa na kuendelea ujifunze kujua ya kwamba wewe sio mtu wa mawazo duni. Wewe ni mtu ambaye anafikiria kwa njia pana. Wewe ni mtu ambaye anaona ndoto kubwa, sababu kama maono itakufaidi lazima ukiuke viwango vya mawazo ya kawaida na ufikirie zaidi. Kama maono yako itakufaidi, lazima uendelee kuota ndoto na ndoto kubwa katika mawazo yako, na zaidi ya yote ukimtumainia Mungu, sababu pasipo Mungu sisi na nguvu zetu hatuwezi. Kwa hivyo ni vizuri kumtumainia Mungu katika ndoto zako na maono yako, na sana sana kuwa na imani ndani ya Mungu, sababu mahali nguvu zako haziwezi, katika imani inawezekana. Mahali ambapo ujuzi wako na hekima zako haziwezi, katika imani ndani yake Mungu huyu yanawezekana mambo. Jambo la pili, wale watu ambao tunawaita visionaries, kuna hiki kitu ambacho nataka nikufundishe kujua. Hawakubalishi mambo ya kushindwa kwao kule nyuma iwazuie kuendelea. Pengine katika masomo hukuwa mtu ambaye anafaulu sana kimasomo. Wale ambao tunawaita visionaries wanajua kila mtu ana unyonge na udhaifu wake ambao uko kule nyuma, lakini hawawezi kukubali unyonge ule, kushindwa kule, udhaifu ule uwazuilie katika hali ya kufuatilia maono yao. Na kwa hivyo nataka niseme na kila yoyote ambaye ananifuata mitamboni Mataro TV, hakuna yoyote asiye na dosari. Kila yoyote yule, mimi na wewe tuna sehemu katika maisha yetu, in our past kuna mambo yanaongea. Unataka kuinuka katika maono yako, unakumbushwa jambo, unalisikia kimawazo pia likikupinga. Unataka kuinuka katika maono yako, unakumbushwa jambo lingine, unyonge mwingine, udhaifu mwingine, ulemavu wa mwingine kwa njia moja ama ingine. Nataka nikwambie mambo yale ni kawaida sana na yatakuja, ila yoyote aliye na maono hawezi kukubali kupingwa na hali zile ambazo zimepitwa na wakati, lakini anajipatia nguvu na kujikakamua yule mtu na kusema ya kwamba sitakubalia hali hizi zipinge maono yangu, zipinge ndoto yangu, nitainuka na kukamilisha ndoto yangu. Kwa hivyo utakapokumbushwa ya kale, kumbuka nimesema hamna yoyote yule ambaye hana dosari lake, lakini pamoja na dosari zetu lazima Kiwango juu ya zile dosari ama unyonge na udhaifu ule, ili tukaweze kufaulu katika ndoto na maono tuliyo nayo. Na sababu sasa ndiyo mwanzo wa safari hii, sitaki nikuonyeshe mengi sababu unaweza kushiba baka ukatapika. Nataka nikome kidogo, lakini nataka nikwambie na nikuhakikishia kwamba safari imeanza, tumeng'oa nanga tayari, na uendelee kuambia wengi mitamboni Mataro, jameni, uhondo upo na wasija wakachelewa, sababu tuko hapa sababu ya wewe na mwingine, na pia nawe pia uendelee kuwa mswada kwa watu wengine wengi, na Mungu atakubariki sana. Na kwa hivyo nataka tuingie upande ule mwingine wa studio ili tupashwe kibao kinachorejelea mitamboni kwa njia taratibu kama hii, na Mungu wa neema zote akujalie neema.
Ihinda rĩakinya rĩa Jesũ rĩa kwambithio, agĩthiĩ Gethisemane marĩ na arutwo ake, ambĩrĩirie kũhoya arĩ na ruo rũingĩ, arĩ na ruo rũingĩ, ehererio gĩkombe. Ahoire nyihĩtie arĩ na ruo rũingĩ, agĩthaithaga Ngai wendo wake wĩkĩke. Ahoire nyihĩtie arĩ na ruo rũingĩ, agĩthaithaga Ngai wendo wake wĩkĩke.